Kuna huyu mtaalamu wa kijiji anaitwa Ogelama au wanapenda kumuita Nene. Anaponya magonjwa, anasaidia sana watu. Kuna huyu binti yuko moto kweli kweli, anamfuata hapa, anaomba msaada, anataka kaka yake akatibiwe, ni mgonjwa kweli kweli. Huyu Nene mganga Ogelama hakujibu chochote, akaongoza njia kwenda kuifanya kazi. Akaanza michongo ya tiba, tibu sana. Baada ya kumaliza kazi, binti akaambiwa kuwa baada ya nusu saa huyu mgonjwa atakuwa ameshapona. Akamshukuru sana ise. Pia akaambiwa kuwa yasivuke masaa 5 wao wameleta vitu kwa ajili ya shukrani. Yaani wao wameleta kuku, ng'ombe au mbuzi kama sadaka ya uponyaji. Ila huyu Nene Ogelama alivyotaka kuondoka, alivutiwa sana na yule bwana mgonjwa. Akaamua arudi tena. Akamwambia huyu binti aitwaye Ozi aachane na kuleta vitu kwake. Ila kikubwa inabidi kaka yake aitwaye Ozo atakapoamka inabidi aje kwake. Kuna kitu cha muhimu sana, inabidi aje asikilize mizimu. Mdada akakubali pale. Nene Ogelama akaondoka zake. Tuachane na Ogelama, tuje kwa huyu mdada aitwaye Chioma. Kugusana na mshikaji hivi, mwamba akakumbwa na upofu, akawa hawezi kuona tena, akawa anaomba msaada pale, huku akidai kuwa anatubu yote aliyoyatenda. Watu si wakaanza kusogea eneo la tukio bwana. Nimemua rafiki yangu, nilitaka hii biashara tuliyoifanya faida yote iwe ya kwangu, ila naomba msamaha. Huyu Chioma akasema kuwa utabaki kuwa kipofu, sababu sio mimi ndo niliyekufanya hivyo, ila miungu ndo imefanya hivyo kulingana na uovu uliofanya kwa kumuua mwenzio bila hatia yoyote. Mwamba alilia sana pale, wadau wanamshangaa tu, hawana cha kumsaidia. Binti akasepa, ila inavyoonekana huyu binti ana uwezo mkubwa sana. Amemfanya mtu atubu dhambi zake automatically tu baada ya kugusana. Hata alipofika nyumbani hakutaka baba yake amguse, sababu angemsababishia aanze kutubu kosa alolifanya. Hivyo akamwambia, wewe ni mtu mwema sana, kwa hiyo amwelezee ni kitu gani alichokifanya. Kweli bwana, mzee akaanza kuomba msamaha pale, sababu alitumia vidawa ili apate mke. Yaani alienda kumwagia dawa za kumpumbaza ili amkubalie ombi lake, maana mzee anadai kuwa yuko upweke sana. Binti akamwambia asirudie tena, kama anahitaji mke atulie tu, atapata mke mwema tena kwa wakati sahihi, asifosi eti kwa sababu mama yake na binti ameshafarikigi ni muda sasa, kwa mzee eti anajiona ni mpweke sana. Binti akasepa zake. Mwamba Ozo kafika leo kwa Ogelama mapema sana, kaja kutoa shukrani zake kwa kupona, kuwa na afya njema. Kiufupi anampa maua yake sana. Huyu Nene Ogelama akasogea pale na akawa yuko serious kweli kweli. Akamwambia anatakiwa wawe kwenye mahusiano. Mwamba akashtuka pale, yani awe mume wa mganga. Hey, hii ilimpiga sana uzoni. Anataka nimuoe, eti nianzishe mahusiano na yeye. Mi sitaki na simpendi pia. Hapa Ozo kaja kumpakulia minyama mdogo wake. Anampa umbea wote kwa kilichotokea kule Kilingeni. Yaani Ogelama ametumia chansi ya kumponya ili wawe kwenye uhusiano. Hili jambo lilimkera sana hadi mdogo wake. Hawezi akawa na wifi yake mganga. Tena ana kipara. Hey, hataki kabisa hilo swala. Kila anayepewa huduma na huyu mganga mwenye kipara, Nene au Ogelama, lazima ulipie kwa kuleta chochote kitu kwa Nene. Ndio maana hapa viroba vya sukari kama vyote, mikungu ya ndizi, watu wanaleta tu mazaga, sio poa. Ogelama yukogo na huyu mama yake wanaenjoy sana kwa kufaidika mno na huduma anayoitoa binti yake. Chioma alivyopishana na hawa wakaka wawili, akasimama kwa mbele, kisha akaanza kutoa utabiri wake. Akawaamuru wasimame, akaanza kuongea vitu vinavyomhusu huyu mshikaji aliyevaa kaushi nyeusi. Wazazi wake wamekufa, anaishi kwa anko wake, ameachiwa mali za kutosha, ila maisha yake yako hatarini. Akirudi nyumbani atakutana na chakula, inabidi asile sababu kuna sumu ndani yake. Baada ya utabiri huo, yeye Chioma akasepa zake. Hawa miamba walijiuliza sana, binti ameongea vitu vyote bila hata kudanganya. Wakaamini kuwa huenda huyu binti ana uwezo wa kipekee sana aliobarikiwa. Emu, naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Kweli bwana, Mwamba akakutana na anko wake. Cha kwanza kabisa baada ya salamu, anko akasema, chakula chako kiko tayari, uhakikishe unakula. Mwamba akashtuka, akaingia ndani. Anko anakuna tu uchebe.
Mchongo unaenda kutiki aisee. Kwa bahati mbaya mwamba akajikwaa pale makusudi, akaangusha sahani na misosi yote. Anko akapaniki kinoma pale. Kwa nini unamwaga chakula? Hivi unajua bei ya unga wewe? Kisha baada hapo akaanza kuzugazuga pale tena. Anko ilibidi arudishe mudi ili asije akashtukiwa. Jamaa akamuuliza, mbona kama anamjali sana siku ya leo ale chakula na sio kawaida yake. Anko akajikanyaga kanyaga pale, changanya sana maneno, haeleweki kabisa. Akafata mlango ulipo akasepa zake. Mwamba akakumbuka yale maneno ya yule mtabiri Chioma kuwa yameshatimia sasa. Akajifanya ameondoka pale nyumbani. Yaani ina maana kwamba hajala kile chakula. Kwanza yuko wapi hapa nyumbani? Limetoka. Waliongea sana mipango yao ya kumuua mwamba bila kujua yuko pembeni tu anawasikia kila kitu. Waliweka wazi chuki zao na mipango yao kuwa wanataka wamiliki zile mali zote. Huyu jamaa alikuja kumwelezea besti yake kila kitu kuwa yule msichana yote aliyoyaongea ni ya kweli aisee, na amesikia anko wake anafanya mipango ya kumuua. Basi bana, jamaa yake akamwambia kuwa wajongee wamfate yule binti Chioma ili wapate solution ya kusolve hili tatizo. Sababu kubwa ya kumkataa Ogelama yule mganga mwenye kipara, Ozo ana mchumba wake bana, wanapendana naye sana. Wakati wanabebishana pale njiani wakakutana na Nene. Ogelama alichukia sana, akaanza kumuuliza huyu ni nani? Jamaa kwa bashasha sana, kwa bashasha lote kwamba huyu ni mchumba wangu, tunapendana naye sana, yaani sisi wawili ni kama mapacha. Hey, ndugu kipala akachukizwa sana, akaanza swala la ulogaji, loga sana mpaka akawa bubu huyu jamaa. Yeye akasepa zake. Mwamba alifurukuta na ububu kweli kweli pale. Hawa jamaa wamemleta Chioma pale nyumbani, wanataka wajue solution wafanyeje. Akamgusa tu kwenye goti, anko akadaka wenge pale, akaanza kukiri na kutubu yote anayotaka ayafanye, hususan swala la kumuua jamaa. Mkewe akaa anashangaa tu, siri zote nje. Akamwambia alipie kwa maumivu apatayo, ila kama ataendelea kutenda ubaya, yeye pamoja na mkewe watakumbwa na umauti. Kisha akasepa Chioma. Hii inaitwa fanya wema kisha nenda zako, hajahitaji chochote kile. Noma sana hii. Anko ameletwa kwa Ogelama, afya imekuwa mgogoro kweli kweli. Mke amempeleka mume wake akapate uponyaji aisee, maana ameparalaizi mwili mzima. Libinti likipala likawafokea pale kwamba kwanza haliko kwenye mudi. Baada ya kumfosi sana, akawaambia kuwa mtaniletea kondoo, mbuzi na kiasi cha pesa kama mnahitaji ni sovu hilo tatizo lenu. Yaani huyu kipala anazingatia sana maokoto kuliko hata kazi. Wakasema kuwa tutaleta chochote kile utakacho, ili mradi tu uponyaji ufanyike. Haya bana, akaenda kutoa dawa yake inayotibu ishu zote za kuparalaizi. Mtu akiinusa tu anakuwa kapona kabisa yani. Cha ajabu mwamba alikunywa kabisa, ila tatizo mzee likawa halitoki. Akashangaa sana, ilibidi aweke tena, huku akiwa na hofu nyingi, anatetemeka mno, maana hili jambo sio jambo la kawaida. Yaani mtu hajapona aisee, hii ilimshangaza sana. Akaanza kuwaza, hii ni nini? Mbona haijawahi kutokea? Ilibidi aulize chanzo cha tatizo. Alipoambiwa kuwa aliguswa tu kwenye goti kisha akaparalaizi mazima, ndo akachoka kabisa. Akasema emu ondokeni, kwamba yeye hawezi akamtibia, labda waende kwa yule ambaye aliyesababisha tatizo, ila kwake ngoma imegonga mwamba. Hawapa baada ya kuwaza sana na kutafakari bila hata majibu kupata, walijikuta wanapata wazo la kwenda kwa Chioma, maana ana uwezo wa kuponya, hivyo anaweza akawasaidia tatizo la kaka yao kuwa bubu. Huyu kwa kilinge chake mganga Kipala aliwaza sana, kwa nini nguvu zake zinafeli? Kwa nini uwezo wake umeshindwa kumsaidia yule mzee? Na alitafakari sana kuhusu huyu mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana kumzidi yeye. Aisee, aliwaza sana bila hata majibu. Mapema sana wamefika kwa Chioma kuomba msaada, wanataka ndugu yao apone. Wakaambiwa kuwa wakachukue maji ya baridi kisha wamwekee kwenye masikio na kwenye mdomo wake, hapo atakuwa sawa. Kweli bwana, walirudi na Ozo anaongea kabisa. Walimshukuru sana, wameleta na zawadi, ila Chioma akawa anakataa, hataki zawadi zao. Akamwambia kuwa wenyewe wakamshukuru tu Mwenyezi Mungu wao ndiye mwenye uwezo wa kutenda hayo. Kisha akasepa zake ndani. Wao nao wakaaga pale, wakaondoka. Wakati wanarudi wakakutana na binti Kipala, naye akawa anawashangaa kweli kweli, wakawa wanamcheka mno. Wamekuwa huru, Hana cha kuwafanya, si unajua tena wana tabibu mpya, furu kutamba tu. Aisee, ndugu Ogelama alichukizwa sana na hili swala. Mama, nimekutana naye ni mzima, sijui ni nani kamtibu. Mama akaa anashangaa tu. Binti yake wa Kipala anamwambia kuwa alimloga Ozo ili aje amtibie yeye. Sasa anashangaa Ozo amepona kabisa. Hii kitu ikawa inamchanganya sana. Ni nani mwenye uwezo mkubwa zaidi yake ambaye amefanya hayo matibabu? Chioma ana uwezo mkubwa sana kiasi kwamba akigusana na mtu, mtu huyo atalazimika kuongea uovu wake wote aliofanya. Hivyo basi, sifa za Chioma kuponya watu kukatokea kupendwa sana pale kijijini kuliko Nene yule mganga wa Kipala. Huyu Chioma hazingatii maokoto, kwa hiyo kwake ni kitonga tu, ila kwa Kipala anatanguliza sana maokoto kisha ndo anatoa huduma. Kwa hiyo akatokea kutokupendwa pale kijijini. Ukizingatia kauli zake zilivyokuwa chafu kwa watu, aisee, wote wakaanza kwenda kwa Chioma tu, wakaachana naye. Huyu mdada akawa anamshukuru sana kwa upendo wa Chioma kumponya mama yake, akatoa bunda la maokoto, ila Chioma hakutaka kupokea kabisa. Akasema kuwa wamshukuru tu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uweza wa yote. Kisha akasepa zake. Mzee akasema, lete hizo pesa. Akashukuru pale kisha akasepa. Watu wengi waliotendewa mema wakawa wanarudisha fadhila zao kwa ndugu Chioma. Ni mazaga tu kama yote. Huku upande wa pili ni pako pakavu aisee. Hakuna hata mmoja anayeenda kuomba msaada pale. Mama akaa analalamika pale, njaa itawaua, maana sasa hivi hamna chochote kile. Mama alichukia sana. Waliwaza sana wafanye kitu gani, wafanye nini? Nyie hamjui kwani hapa kijijini kuna msichana anaitwa Chioma, ndiye mwenye nguvu za uponyaji na ndo amechukua nyota kabisa ya dada. Hapa sasa hivi yeye ndo ana wateja wengi sana kuliko hata dada. Huyu hapa anaitwa Olama, ni mdogo wake na binti Kipala. Anawapa umbea wote kwa kinachoendelea pale kijijini. Akawaambia kuwa sasa hivi anatoka anaenda kutafuta habari zake zote za kutosha. Lazima amlete pale nyumbani ili wamuone kwamba Chioma ni nani. Olama akaingia mtaani aisee ili aelekezwe kwa akina Chioma. Aliuliza sana watu pale, ila hola mzee. Akakutana na Bisho, tozi la matozi, yupo na mchumba wake hapa, shalobalo wa kijiji, katupia unyama fulani hivi wakikofia na tinted nyeusi. Akasema kuwa unatuchanganya man, achana na sisi man. Jamaa alichapa mwendo pale. Hey, yani huo ni wakibitozi aisee. Alipokutana na huu jamaa hapa, akaombwa aelekezwe kwa kina Chioma. Eti baba yake ni mgonjwa sana, anahitaji matibabu. Ila hili lijamaa likawa linamfahamu bana, ni mdogo wake wa Nene yule wa Kipala. Likacheka sana, likamtolea povu jingi kuwa nguvu zao ni za kishetani, ndio maana sasa hivi watu wameacha kwenda kwao. Kisha akasepa zake pale. Aisee, binti sura ilimshuka pale, hakuamini kilichotokea. Akarudi kwa dada yake, akampa ripoti nzima ya kumkosa binti, ila akamwahidi kuwa atafanya mchakato wa kumtafuta tena ili ajue taarifa zake. Kwa kuwa ishu ya uganga ndo kazi wanaoitegemea na wateja hawaji siku hizi, ilibidi wazame mtaani ili waombe msaada kwa watu. Yani wakawa omba omba isee. Kila walipokutana na watu walidhihakiwa sana na kutokupewa msaada wa aina yoyote ile. Sasa hii kitu ya kutokupewa heshima yake huyu binti ikamfanya ajenge roho ya kisasi na roho ya malipizi ndani yake. Hivyo basi leo mapema akaamua avalie njuga hili swala. Anataka aende kwenye miungu iliyompa yeye uwezo ili ajue atasovu vipi hili tatizo. Anataka abakie yeye ndo tegemezi pale kijijini. Kweli bwana, safari ikaanza. Unajua huyu Kipala ndiye aliyekuwa anapendwa sana na ndiye alikuwa chaguo kwa kijiji. Kila mtu alimpenda sana, ila alivyotokea Chioma akampindua na akachukua nyota yake. Hivyo basi hii hapa ikaleta chuki na roho mbaya kwa Kipala. Hapa ndo inaleta maana ya kwamba mafahali wawili huwa hawezi wakakaa kwenye zizi moja. Kwa hiyo hapa Chioma na Ogelama wametengeneza bifu kubwa sana, kwa kuwa wote wanatoa aina moja ya huduma pale kijijini. Kwa ndo maana Ogelama anataka amshushe mwenzie awe chini, yeye abaki kuwa juu, apendwe kama mwanzo. Baada ya kufika kwa mkuu wake, akaambiwa kuwa hitaji lake linajulikana, kuwa anataka amuue Chioma ili yeye abaki kuwa mmoja mwenye uwezo pale kijijini. Akapewa panga achome ile taswira ya binti ili ampoteze mazima. Katika hali ya ajabu, wazee wakamzuia binti dhidi ya hili janga. Huku Kipala akashtuka sana alipomuuliza mkuu wake, hii ni nini? Imekaaje hii?
Mkuu wake akadai kuwa hapa inabidi ampike, amuivishe kabisa ili aende akapambane na yule binti live live. Maana hiyo plani A imeshafeli. Baada ya kupikwa akapikika, akaaga pale kisha akasepa. Akamtokea baba yake na binti, akaanza kumnyonga nyonga sana mpaka akaua kabisa. Binti akaja pale analia tu, wale wazee walinzi wake wakamwekea uzio. Kipala rusha sana makombola, ila hola mzee. Wazee wakamgeukia Chioma, wakamzamishia uwezo wote ndani yake. Kipala baada ya kuamka pale akajikamua sana kutoa vimbora vingi, ila hamna kitu. Aliambulia kuguna tu. Aisee, akaamua atoweke eneo la tukio. Akatokea pale nyumbani. Akina mama walishtuka sana aisee. Ndo akarudi pale kwa utaratibu na hofu nyingi. Wakawa wanamuuliza kama yuko sawa au vipi. Una huo uwezo wa kupotea na kutoweka kaupata wapi? Hawajui chochote aisee. Leo tena katika moja na mbili akamtokea Chioma na kumtupia kimbola tupa sana pale, huku anacheka mno. Chioma akaanza kupiga kelele. Ule uwezo na nguvu zake alizokuwa nazo na ile kelele ilivyotoka ikamgalagaza ndugu Ogelama pale, na yeye wote wakaanguka chini, kwa kuwa Chioma ametumia nguvu nyingi sana. Watu walivyotua wakamfata kipenzi chao Chioma, wakaachana na Kipala. Si unajua tena mchuma janga uwaga na kula na wakwao. Mama pamoja na Olama wakawa wanamlilia pale Ogelama Kipala, ashaga dunia huyu. Chioma na kundi lake wakapita kando yao pale, kisha wakasepa zao. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Spiritual Clashes. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia.